Hivyo unamjua Yesu ni nani? Muulize tena jirani, unamjua Yesu ni nani? Amekujibuje? Okay, ninaongeza jawabu jingine leo. Jibu jingine nasema Yesu ni Bwana. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Yes, tuliona Yesu, tumeona Yesu kwa namna mbalimbali, lakini leo tunataka tumuone Yesu kama Bwana. Na tulisema jawabu la Yesu ni nani ni la muhimu sana kwenye maisha yako na kwenye imani yako. Ni la muhimu sana kwenye mahitaji yako. Unaposikia Yesu ni fulani, maana yake anaweza kukusaidia katika eneo hilo. Kwa hiyo unapojua Yesu ni nani, umepata ombi. Unapojua Yesu ni nani, umepata namna ya kujialaini, namna ya kujipanga upya ili uweze kusimama katika huo mpango au katika huo utaratibu. Kwa hiyo jawabu la Yesu ni nani ni la msingi sana kwako kama Mkristo, na kwa namna ya kipekee Kristo uliyeokoka. Ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, ni la muhimu sana. Litakusaidia. Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa na nguvu na kutenda makuu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa na nguvu na kutenda mambo makuu. Kwa hiyo tunapojibu Yesu ni nani, ni sehemu ya muhimu sana ya kumjua Mungu wetu. Na kadiri tunavyozidi kumjua huyu Mungu wetu, ndivyo tunakuwa kwenye nafasi ya kuweza kutenda mambo makuu, mambo makuu katika maisha yetu, mambo makuu katika imani, mambo makuu ya imani yetu, mambo makuu katika huduma na utumishi wetu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Leo tunaenda kwenye sehemu nyingine, nasema Yesu ni Bwana. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Mwambie tena Yesu ni Bwana. Na sehemu zingine wanasema Yesu ni Bwana wa mabwana. Sio tu ni Bwana, lakini amewazidi mabwana wengine wote. Yesu ni Bwana wa mabwana. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana wa mabwana. Sasa kwenye Biblia neno Bwana hili kwenye Biblia neno Bwana linaonekana likiwa linaandikwa. Unapolisoma kwenye Biblia unaweza ukakuta neno Bwana limeandikwa kwa namna mbili kubwa, kwa namna mbili kubwa. Namna ya kwanza, neno Bwana utalikuta kwenye Biblia likiwa linaandikwa kwa herufi kubwa. Haleluya. Neno Bwana kwenye Biblia utalikuta linaandikwa kwa herufi kubwa. Sasa ile neno Bwana ambalo linaandikwa kwa herufi kubwa, kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka, kwa neno Bwana ambalo linaandikwa, kabla ya kwenda kwenye kusoma hayo maandiko, nataka niseme kwamba neno hili Bwana ambalo limeandikwa kwa herufi kubwa zote, yani herufi zote zile za lile neno ni kubwa, kwa kweli limeandikwa, linaonekana sana kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya halionekani sana, lakini pia kuna sehemu ambapo linaonekana. Na hili neno Bwana ambalo limeandikwa kwa herufi kubwa linatumika kama jina la Mungu. Ni jina la Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa Israeli. Haleluya. Mungu ambaye alijifunua kwa Waebrania, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo lile neno Bwana unapolisoma kwenye Biblia ni jina la Mungu napokuwa limeandikwa kwa herufi kubwa zote, ni jina la Mungu, na huyu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Huyu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na kwa Kiebrania neno lile unapokuta kwenye Biblia wameandika Bwana ikiwa imeandikwa kwa herufi kubwa yote, kwa lugha ya Kiebrania ambayo ndio lugha ya kwanza ambayo Biblia na hasa sehemu ya Agano la Kale iliandikwa, pale lilikuwa linaandikwa jina la Mungu wa Kiebrania kwa Kiebrania ambayo ilikuwa ni Yawe au Yehova. Yawe au Yehova, Yawe au Yehova au Jehova. Kwa hiyo Yawe, mahali popote ambapo unaona kuna neno Bwana kwenye lugha, kwa lugha ya Kiebrania lile neno Bwana limeandikwa kama Yawe. Mwambie jirani yako Yawe.
Mwambie jirani yako Yawe. Kwa hiyo hiyo Yawe ni Mungu ambaye kwa mara ya kwanza anajitambulisha kwa Musa kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kitabu cha Kutoka, hebu ngoja nikusomee pale Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3. Leo nataka uelewe maana ya neno Bwana kwenye Biblia, jinsi lilivyotumika kwenye Biblia na jinsi ambavyo sasa linaweza likatumika kwenye maisha yako ya imani. Mwisho wa somo hili lazima uwe umejua maana ya neno Bwana kama lilivyotumika kwenye Biblia, na hivyo ndivyo tunavyolitumia kwenye imani yetu na kwenye maisha yetu. Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ya 6, nikusomee mstari ule wa 2 na wa 3. Biblia nitaanza ule mstari wa kwanza. Unaona Biblia yako, wale wenye Biblia. Unaona kwenye Biblia yako anasema Bwana. Ile Bwana imeandikwaje? Herufi kubwa zote. Asema Bwana akamwambia Musa, Musa, utaona nitakayomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Ule mstari wa pili anasemaje? Anasema kwamba kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, na nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana. Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Haleluya. Sasa hiyo sura ya 6 amejitahidi sana kulitaja hili neno Bwana, lakini pia akitaja na Yehova. Ni sehemu chache ambazo kwenye Biblia wamebakiza hilo neno Yehova, lakini sehemu nyingine zote unazoona wameandika Bwana kwa herufi kubwa kwenye Biblia ya Kiebrania ambayo ndo lugha ya asili ya Biblia, hasa kwenye Agano la Kale, pale maneno yote yanayoandikwa ni Yawe, Yawe, Yawe au Yehova, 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 Yehova. Inatokana na Yawe kwa Kiebrania, au kwa Kiingereza anasema Jehova. Tunaenda pamoja, mpigie makofi Yawe, piga makofi kwa Yawe. Anaenda tena ule mstari wa 6 anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa na mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Anasema nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Kwa hiyo anajitambulisha kama Yehova kwa mara ya kwanza, akiwa na misheni ya kuwatoa utumwani, kuwatoa kwenye mizigo ya Wamisri, kuwatoa kwenye mateso, kuwatoa kwenye tabu. Anamwambia Musa, hili jina langu Yehova halikujulikana sikulitaja kwa nani? Kwa Ibrahimu, sikulitaja kwa Isaka, sikulitaja kwa Yakobo, lakini kwako ninalitaja. Haleluya. Sasa hiyo Yehova hiyo ndo ambayo sehemu nyingine zote utaendelea pale chini, lakini mahali pengine pote ambapo pana Bwana, Bwana kwa herufi kubwa, hiyo ni hiyo hiyo Yehova, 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 Yehova. Kwa hiyo kwenye Biblia Bwana kwanza kabisa inaonekana ni jina la Mungu ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni Mungu aliyemtokea Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Musa, na ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kitu nachotaka ukielewe cha kwanza na cha muhimu sana. Na unaweza ukaona pia kwenye kitabu kile cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 19, kitabu kile cha Habakuki sura ya 3 mstari ule wa 19. Habakuki sura ya 3 mstari wa 19, unaweza ukaona tena akitaja pale, na hapo anatoa ufafanuzi mzuri zaidi. Habakuki sura ya 3 mstari wa 19. Umefika mahali pale, anasema Yehova aliye Bwana. Hii ni ya muhimu sana, hii ni ya muhimu sana. Yehova aliye Bwana. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Yehova aliye Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anataja lile jina la Mungu wa Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Kwa hiyo utakaposoma kwenye Biblia huku kote unaona kwamba inaandikwa Yehova, inaandikwa Yehova, inaandikwa Yehova, inaandikwa Yehova, inaandikwa Bwana, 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 Bwana ni jina la Mungu. Na Biblia inatuambia Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Angalia kile kitabu cha Wafilipi, nikusomee kile kitabu cha Wafilipi. Nenda kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya pili, sura ya pili mstari ule wa 9. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 9 anaeleza pale. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9. Biblia inasemaje? Mstari ule wa 9 anasema ya kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Sikia, akamkirimia lile jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Ni sawa na kusema Yesu Kristo ni Yahweh, Yesu Kristo ni Jehova, Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Umenielewa? Kwa hiyo tunaposema Yesu Kristo ni Bwana, maana yetu kubwa ya kwanza ni kwamba Yesu Kristo ni Yahweh. Yesu Kristo ni Mungu Mwenyezi, ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Yesu Kristo ni Bwana. Pigie makofi huyu Bwana Yesu. Mpigie makofi Bwana Yesu ambaye ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Bwana, tunamaanisha maana yetu ya kwanza ni hiyo kwamba Yesu Kristo ni Bwana ambaye ni Mungu Mwenyezi. Na huyu alijifunua kwa jina la Yahweh alipokuwa na misheni ya kutoa watu utumwani, na ameendelea hivyo, na baadaye anakuja kwa jina la Yesu bado akiwa na misheni ile ile ya kuwatoa watu katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo tunamtukuza huyu Yesu wakati wote. Unapomtaja Yesu ujue unamtaja kwa namna hiyo. Unapoona Bwana Yesu ni Bwana ya namna hiyo, unajua ni jina la Mungu. Haleluya. Mpigie makofi huyu Bwana Yesu. Yes. Na namna nyingine ambapo jina hili Bwana linatajwa, namna ya pili linavyotajwa kwenye Biblia, linatajwa likiwa limeandikwa Bwana, lakini linaandikwa kwa herufi ile kubwa ya kwanza, ndio ile herufi ya ile B ile ndio inayokubwa kubwa. Hizi zingine zinazofuata zinakuwa ndogo. Haleluya. Ile ya kwanza inakuwa kubwa, alafu hizi zingine zinazofuata zinakuwa ndogo. Hiyo pia ni namna ya pili ambayo jina la Bwana, neno Bwana linatajwa kwenye Biblia. Sasa neno hili Bwana kwenye Biblia, kwa unaposoma kwenye Biblia, unapoanzia kwenye Agano la Kale mpaka kwenye Agano Jipya, unaweza ukaliona hili neno likiwa limetokea sehemu nyingi tu, linaonekana unaposoma Biblia yako, unaona ile Bwana ikiwa hivyo, na kwenye Agano Jipya na kwenye Agano la Kale. Na kwenye lugha ya Kiebrania neno linalotumika ni Adoni, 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 kama Bwana ni mmoja, au Adonai kwa ajili ya wingi. Kwa hiyo na mara nyingi watu wanapenda kutumia Adonai, na mimi nitumie hivyo hivyo Adonai. Haleluya. Kwa hiyo unapoona ile Bwana ambayo herufi yake kubwa ya kwanza ndio herufi kubwa, alafu zingine zile zinazofuata ni ndogo. Hii kwenye lugha ya asili ya Biblia, kwenye Kiebrania ametumia neno Adonai, na Adonai ina maana ya hiyo Bwana. Na Adonai hiyo kwa hiyo lugha ya Kiebrania ina maana ya Bwana, lakini pia ina maana ya yule master, tuseme master. Master. Hili neno master linajulikana tu, tuseme ni master au owner, master au owner au ni master, ni owner, ni master, ni owner au ni miliki, tuseme ni miliki, controller. Yani neno Adonai ambalo lina maana ya Bwana, unapoliona kwenye Biblia likiwa limeandikwa na herufi kubwa ya kwanza alafu hizi zinafuata hivi ndogo, ina maana ya miliki, miliki mtawala, miliki mtawala, mdhibiti, miliki mtawala, mdhibiti. Kwa hiyo anaposema Yesu ni Bwana, kama inakuwa inalifaa kwa hiyo herufi kubwa kubwa moja alafu zingine hizi ndogo, inakuwa ina maana ya kwamba Yesu ni master, Yesu ni owner, Yesu ni controller, kwa maana Yesu ni mdhibiti, ni mdhibiti mwenye mamlaka kamili, ni yule anayedhibiti. Huyu Yesu anadhibiti, huyu Yesu anamiliki, huyu Yesu ni mtawala. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo inakuwa ina maana hiyo Adonai. Kwa hiyo Adonai pia ni cheo ambacho kinaitwa Bwana, lakini Bwana hii inakuwa ina maana ya miliki. Na sasa hii Bwana hii anaweza akawa ni Mungu, yule Mungu. Ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu unaweza ukaona ameandika Bwana ya herufi ndogo alafu inafuatwa na Bwana ya herufi kubwa, zimetangulia zote hivyo. Kuna sehemu zingine ziko hivyo. Sasa unapoona hivyo analifaa na maana ya kwamba anakuonyesha huyu Mungu huyu ni mmiliki, ni mtawala, huyu Mungu anadhibiti, huyu Mungu anamiliki, anatawala, yuko juu ya mambo hayo yote. Haleluya. Unanielewa? Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Nataka unielewe vizuri sana. Maana habari ya Yesu kuwa Bwana ni kipengele cha muhimu sana kwenye imani, cha muhimu sana, na ambacho kama usipokielewa umekosa segmenti kubwa ya imani yako, umekosa kuelewa kitu kikubwa cha imani yako, na hivyo umekosa mambo makubwa ya imani yako. Unanielewa? Kwa hiyo naomba unielewe vizuri sana, alafu utakapoelewa vizuri sana likatumike vizuri sana kwenye maisha yako ili liweze kukuletea manufaa hayo. Kwa hiyo Yesu, Biblia imemuonyesha ni Bwana kwa maana ya ile Bwana yenye herufi kubwa, lakini pia ameonyeshwa ni Bwana kwa maana ya ile Bwana yenye herufi kubwa ya kwanza, alafu zile zingine zinazofuata kuwa ndogo, ambayo sasa nimesema ile ya kwanza maana yake ni jina la Mungu. Sasa inapokuwa ni Mungu alafu anatajwa kwamba ni Bwana kwa namna hii ya Adonai, maana yake ni kwamba ni Mungu ni Adonai, kwa maana kwamba Mungu ni mmiliki kamili, Mungu ni mtawala kamili, Mungu ni mdhibiti kamili. Tunaenda pamoja? Piga makofi kama unanielewa mpaka hapo. Sema Yesu Kristo ni Bwana. Sema Yesu Kristo ni Bwana. Sema Yesu Kristo ni Bwana. Amen. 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 Kwa hiyo ndani yako unaposema Yesu Kristo ni Bwana, kwenye akili yako ije kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ujue kwamba ni Mungu. Sawa sawa. Yesu Kristo ni Bwana, ujue kwamba ni mmiliki kamili, ni mtawala kamili, na ni mdhibiti kamili juu ya mambo yote. Tunaenda pamoja. Mpe Bwana makofi kama unanielewa angalau katika hicho kipengele. Na hili neno Bwana limetumika kwenye Biblia, linavyotumika linatumika kwenye jinsia ya kiume, masculine. Limetumika ku represent jinsia pia ya kiume. Haleluya. Na ndio maana pia Bwana unapolisoma pia kwenye Biblia inaashiria ni mmiliki, inaweza isiwe Mungu, lakini anapokuwa ni Bwana pia ametumika kuonyesha kwamba ni mme. Mme pia amepewa hicho cheo cha Bwana. Hebu angalia, nikusomee kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 24, nikuonyeshe kitu cha muhimu sana mahali hapo, na utakaponielewa basi maisha yako yamebadilika. Na mimi naomba Mungu unielewe vizuri na ukaapply maisha yako yabadilike kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Angalia Mwanzo sura ya 24, nikusomee ule mstari wa 26, mstari wa 26 na 27. Anasema yule mtu akainama akasujudu. Yule mtu Yule mtu hapa ilikuwa ni habari, ukianza kuisoma hapo nyuma unaona ni mtu ametumwa na ametumwa akatafutie, anaenda kwa, inaanza ile sura 20, Ibrahimu alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sasa Bwana alikuwa ameshambariki Ibrahimu sana. Sasa akamtuma mtu aende akamtafutie Isaka mke. Sasa akawa amesema vitu kadhaa hapo katikati, sitavirudia, lakini nataka tu uelewe kuanzia hapa napokusomea. Mstari wa 26 anasema kwamba yule mtu akainama akamsujudu Bwana. Akainama akamsujudu Bwana. Unaona hiyo Bwana iliyoandikwa hapo ni herufi kubwa. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu. Mungu wa bwana wangu Ibrahimu. Sasa unaona Bwana hapo inayoandikwa ni ya herufi ndogo ile. Haleluya, ile ni herufi ndogo. Huyu ni mtawala, lakini sio Mungu. Ni mtawala tu, ni mtawala mwanadamu, mtawala mwanaume ambaye anamiliki huyu mtu. Kwa hiyo pia wale mabwana ambao walikuwa wanawatumwa au wanawafanyakazi, wana watu wako chini yao, wanawamiliki, wanawatawala, wanawakontrol, wanawaongoza, wale watu pia walipewa cheo cha bwana. Kwa hiyo hapa Ibrahimu naye alikuwa ni bwana kwa huyu mtumwa wake ambaye alikuwa amemtuma. Kwa hiyo unaposoma hivi usome kwa uelewa, maana usome kwa akili. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, yeye kwa bwana wangu Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Haleluya. Anasema kwa nduguze bwana wake. Angalia, nikusomee mstari wa 12, mstari Luka hiyo 18, I mean Mwanzo 18 mstari wa 12. Mwanzo 18 mstari wa 12 asema kwamba kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee, na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Angalia Sara pale anamuita Ibrahimu bwana. Angeweza kusema na mme wangu ni mzee, lakini anamuita bwana. Kwa hiyo unapoolewa unajua kwamba unaenda kwa bwana wako. Maana yake unaenda kwa atakaye kumiliki, unaenda kwa atakaye kutawala, unaenda atakaye kudhibiti, unaenda atakaye kuwa juu yako. Hili ni jambo unataka kuolewa lazima ulijue. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaelewana jamani? Kama unanielewa nyosha mkono, kama unanielewa. Haleluya. Unaelewa hivyo? Yes. Kwa hiyo nimekupa hizo kama namna tatu au nne hivi ambavyo hili neno linavyotumika humu. Kwanza ni Mungu, lakini pia inaweza ikawa ni title, tusema ni title, ni cheo. Ni cheo. Kwa hiyo kuna Bwana kama jina na Bwana kama cheo. Na hichi cheo ndio ile nimesema anaweza akawa ni Mungu amepewa hicho cheo, au anaweza akawa ni mwanadamu, au anaweza akawa ni mwanadamu huyu labda ni mme, au mwanadamu huyu anaweza akawa ana watumwa, ana wafanyakazi, wale wafanyakazi walioko chini yake wanamuita nani? Bwana. Kwa hiyo ni Bwana ya cheo. Kwa hiyo ni Bwana ya cheo. Lakini kwa hiyo kuna Bwana ya cheo na kuna Bwana ya jina ambalo jina hili ni Mungu. Umenielewa? Kama umeelewa nyosha mkono, sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Piga makofi, jipigie makofi kama umeelewa. Haleluya, haleluya. Sasa hii ni ya muhimu sana unapokuwa umeelewa vizuri namna hiyo. Na unaweza ukaona tena kwenye kitabu cha Yohana, nikuonyeshe na sehemu nyingine ambapo limetumika kitabu cha Yohana, ili unapoliona kwenye Biblia au unapolitumia ulitumie kwa akili. Na ndio maana tunasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Huyu Bwana atakayekupa akili tunataka tumfahamu. Tumfahamu. Maana mambo mengi yameambatana, anayatoa kwa cheo chake cha Bwana. Anayatoa kwa cheo chake cha Bwana. Kwa hiyo unapomwendea kama Bwana lazima ujue nafasi yake imekaaje, na wewe Unakaa kwenye nafasi ipi, na kwa hiyo unamwendeaje ili aweze kukupa. Kwa hiyo anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sasa angalia kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 21. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari ule wa 21, Biblia inasemaje? Mstari wa 21. Tasoma mstari wa 20. Sasa palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo. Usikilize, hao Wayunani walimwendea Filipo. Unajua Filipo alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Tunaenda pamoja. Alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Sasa mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Sasa hii Bwana imetumika hapa ni ya cheo. Huyu ni Filipo. Lakini wale watu walivyomuona wakaona ana umiliki fulani pale, wakaona ana utawala fulani pale, wakaona ana ukuu fulani pale, na wakaona kwamba hawezi kufanikisha jambo lao isipokuwa kwa huyu. Kwa hiyo wakamuita Bwana. Sasa Bwana hii nataka ni hapo ndo nataka nikufafanulie pia pointi nyingine ya muhimu. Inaweza ikatumika kama cheo. Sasa kuna cheo, vyeo hivi, kuna vyeo vyenye mamlaka, authoritative titles. Kuna vyeo vyenye mamlaka, lakini kuna vyeo vingine havina, tuseme havina mamlaka, their respective titles. Tutora. Yani ni vyeo ambavyo hana nguvu ya kuexecute madaraka fulani juu yako, lakini anaweza akapewa hicho cheo kwa heshima. Umemheshimu, unamuita hivyo. Sawa sawa, umemheshimu, unampa hivyo. Kwa hiyo hili neno pia sehemu nyingine limetumika kama namna ya heshima. Mtu anataka kuonyesha amekuheshimu kiasi gani, anakuita Bwana. Haleluya. Umenielewa? Unanielewa ninachokisema? Anakuita Bwana kwa sababu amekuheshimu na anakupa hiyo heshima. Wewe sio Mungu, hauna utawala juu yake wala hana udhibiti juu yako, lakini umemuona kwa mazingira alionayo, labda na majukumu alionayo na wajibu alionayo au namna vyovyote vile, wewe umeamua kumheshimu na kumpa hilo jina la Bwana. Limetumika sana hivyo pia hata kwenye Biblia kuna sehemu ambapo watu wameitwa hivyo kwa maana ya heshima. Haleluya. Na hii heshima hii wakati mwingine naenda kwenye Kiingereza huwa kuna neno wanatumia saa. Wanatumia saa. Saa kwenye historia, haya maneno sasa hivi Bwana halina kwenye matumizi ya kawaida ya kijamii, halina nguvu sana, lakini lilipokuwa wakati wa Biblia na wakati nyakati hizo za kale na wakati wa Biblia inaandikwa na hivyo vizazi vilivyokuwa, hayo ni majina ambayo yalikuwa, na hata kama ni cheo basi kilikuwa ni cheo chenye nguvu sana. Lakini baadaye inaenda matumizi ya lugha, evolution. Lugha huwa ina undergo evolution, lugha huwa inabadilika, inabadilika, inabadilika. Inapobadilika kuna maneno yanaweza yakapunguzwa nguvu kwenye matumizi ya jamii. Lakini tunaporudi kwenye Biblia bado lazima tu value, tutoe thamani ile ile ambayo Biblia wakati nalitumia lile neno lilitoa ile thamani. Tusije tukachanganywa na hali ilivyo sasa. Kama sasa neno limepunguzwa thamani, lakini Biblia inalipa thamani ile ile ya wakati ule. Kwa hiyo sisi katika mambo yetu ya imani na mambo yetu ya maisha lazima tubaki kwenye ule ule msimamo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunabaki kwenye ule ule msimamo hata kama lugha imebadilika, neno limefika mahali tena halina nguvu sana, kwa sababu kizazi na kizazi kizazi, maneno yamekuja mengine mapya, yale mapya yana nguvu, lile jingine la zamani limewekwa pembeni. Sisi katika imani hatufati hivyo. Katika imani tunafata kama neno limetumika kwenye kitabu chetu cha imani ambacho ni Biblia, na limepewa heshima fulani, limepewa nguvu fulani, maisha yetu pia yanatakiwa yaendelee kulipa nguvu hiyo hiyo. Haleluya. Pigia Roho Mtakatifu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo tunasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na tumheshimu, tumtambue kama hivyo. Na unapoona na hili neno Bwana Ili neno Bwana, unapolitamka ukiwa na akili, unapolitamka kwa akili, kwa uelewa, ukiwa na akili hiyo, ukilitamka kwa akili, maana yake ukilitamka kwa ufahamu, ukilitamka kwa kujua, ukilitamka kwa kuelewa, ukalitamka kwa hekima, ukalitamka kwa maarifa, ukalitamka kwa ujuzi, ukawa na ujuzi wa kulitumia, maarifa, ufahamu na hekima, hilo neno Bwana ukilitamka kwa akili linaweza likaleta matokeo makubwa kwenye maisha yetu ya kiimani na maisha yetu ya kawaida kuliko jinsi ambavyo mara nyingi tunashuhudia matokeo yake, kwa sababu hatulipi uzito unaofaa, hatulipi uzito unaostahili, kwa sababu matumizi ya kawaida ya neno hili kwenye mitaa yetu na kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu na nini, sasa hivi halina uzito sana. Kwa hiyo ile kukosa uzito kwenye matumizi ya sasa ya lugha yanasababisha pengine na sisi kwenye imani yetu tushindwe kulipa ule uzito. Lakini naomba Mungu wewe usije ukashindwa. Ile thamani ambayo Biblia imelipa kile cheo au ile heshima, utumie hiyo hiyo, na ndiyo itakayokuletea matokeo katika jina la Yesu. Haleluya. Hujanielewa? Angalia Biblia inasemaje. Ngoja nikusomee ile Warumi sura ya 10, labda utanielewa, utaongeza hatua. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kuletee Warumi sura ya 10 mstari ule wa 9. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Haleluya. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 amesemaje? Amesema kwamba Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anasema kwamba ule mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, kwamba huyu Yesu ni Bwana kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ananimiliki, ananitawala, ananidhibiti, niko chini yake. Ukakiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana, ukiwa na uelewa huo, ukiwa na hiyo akili ya kwamba naposema ni Bwana nina maana ya kwamba niko chini yake, kila kitu changu kiko chini yake, ndiye anayenidhibiti, ndiye anayeniendesha, ndiye mwenye sauti ya mwisho juu yangu, napaswa nimsikilize yeye. Ukijua yeye ni Bwana, maana yake wewe unajiweka kwenye position ya mtumwa, unajiweka kwenye position ya mtumishi anapokuwa Bwana. Kwa hiyo unakaa kwamba Bwana anasema nini, agizo lake ndilo linalotakiwa kulitekeleza, sio vinginevyo. Kwa hiyo unapolitamka hivyo, anasema ukilikiri hivyo kwa hiyo akili, basi anasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, tayari unakuwa umepata faida kubwa sana. Haleluya! Kwa sababu udhibiti wake unakuja juu yako, utawala wake unakuja juu yako, umiliki wake unakuja juu yako. Na popote utakapopita, kama umeamini, kama umekiri kwamba yeye ni Bwana, na ukiwa unamaanisha umekiri kwa akili, kwa uelewa, kwa kujua, kwa kufahamu ya kwamba nina maana ya kwamba ananitawala, ananimiliki, ananidhibiti, ananisimamia, niko chini yake. Unaposema hivyo na kukiri hivyo, maana yake utawala wa Yesu unakuja juu yako, udhibiti wake unakuja juu yako, na maana yake na sasa ulinzi wake unakuja juu yako, provision zake, usaidizi wake unakuja juu yako, kwa sababu anawajibika. Unapomfanya awe Bwana, unamfanya awajibike juu yako, awajibike juu yako kama mtumishi wake au kama mtumwa wake. Unanielewa? Kama umenielewa piga makofi. Kwa hiyo tunapokiri namna hii, tukiri kwa akili. Maana yake tukiri kwa ufahamu, tukiri kwa maarifa, tukiri kwa hekima, tukiri tukiwa tunajua hivyo. Na kama unajua hivyo, basi inatengeneza na imani, na ile imani inaweza ikaleta matokeo makubwa. Angalia hiyo mstari ule wa 13 hapo hapo Warumi sura ya 10, angalia mstari wa 13. Anasema kwamba mstari ule wa 13, mstari wa 13, kwa kuwa Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21 unasema hivi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na sehemu nyingine anasema ataponywa. Sasa unapoliitia jina la Bwana lazima uliitie kwa imani. Unajua, ninamuita ambaye ananimiliki, ninamuita ambaye ananitawala, ninamuita ambaye ananidhibiti, ninamuita ambaye yuko juu yangu, ninamuita ambaye mimi kwake nina submit, ninajinyenyekesha kwake. Haleluya. Kwa hiyo unapomuita Yesu ni Bwana, inakupasa iambatane na unyenyekevu na utii, ili kudefine ile value, ili kueleza, ile kutafsiri ile thamani ya lile neno Bwana kwenye maisha yako. Anasema, angalia ile Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili, nataka nikuletee hiyo Wafilipi sura ya pili. Anasemaje? Anasema aliitwa kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ule mstari wa 9. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa angalia, anasema kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vyote. Maana yake kila goti lishuke, maana yake kila kitu kiweze kujinyenyekesha, kiweze kuwa chini yake, kiweze kutiishwa, kiweze kutawaliwa, kiweze kuwekwa chini. Kwa hiyo sasa unapokuwa unamuita, umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, maana yake umemfanya awe mtawala wako, umemfanya awe anayekudhibiti. Maana yake hapo unaweka mbali hisia zako, unaweka mbali matashi yako, unaweka mbali tamaa zako, unaweka kando kujiongoza kwako, unajikabidhi kwake yeye na unamwambia wewe ndiye Bwana. Bwana wangu unasemaje? Bwana wangu unasemaje? Hili ni swali ambalo wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako lazima ujue kwamba ni swali linalokutangulia kila mahali. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Bwana, ukiwa ni mtumwa anayejifanyia vitu vyake mwenyewe anavyotaka, au mfanyakazi uko kwenye ofisi alafu bosi wako, ili neno bwana hili la maana ya bosi. Sasa alafu bosi wako yupo, alafu wewe unajifanyia tu, unajifanyia, unajiondokea tu, unarudi tu unavyotaka, unafanya unachotaka kwa wakati unaotaka, kwa namna unaotaka. Hakuna ofisi ya namna hiyo. Ukianza kufanya hivyo, mwenye ofisi atakufaya, atakufaya, atakufukuza. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuwa bosi alafu hawezi kutoa maelekezo kwako. Bosi yoyote ana demand maelekezo yatoke na maelekezo yafuate, na hapo ndipo panakuwa na order. Ukiwa na bosi ambaye hatoi maelekezo au maelekezo yake au miliki yake au utawala wake hautekelezi maelekezo yake, basi huyo bosi hana nguvu na eneo hilo halina order. Hapo kila mtu anajifanyia cha kwake. Kwa hiyo Yesu ni Bwana, maana yake ni kwamba Yesu ni mmiliki wetu. Na tunaposalenda kwake kama mtawala, tunaposalenda kwake kama mmiliki, tunaposalenda kwake kama mdhibiti, anadhibiti akili zetu, anadhibiti fahamu zetu, anadhibiti mipango yetu, anadhibiti hatua zetu, anadhibiti chochote kile, na tumejiweka hivyo na tumekubali. Hapo tunatakiwa kunyenyekea, hapo tunatakiwa kutii. Bwana yeyote anahitaji unyenyekevu wako, anahitaji utii wako. Kama hujanyenyekea, kama haujatii, hajawa Bwana bado. Kwa hiyo level ya unyenyekevu wako, level ya kiwango cha unyenyekevu wako, kiwango cha utii wako, ndicho kiwango cha ubwana wa Yesu unaooperate kwenye maisha yako. Na kiwango cha ubwana wa Yesu ndicho kiwango cha benefit ambazo unaweza ukazipata kutokana na huyu Yesu. Unielewe, nimesema kiwango cha unyenyekevu na utii ulionaye kwa huyu Bwana ndicho kinasema ubwana wa Yesu uko kwenye maisha yako kwa kiwango gani. Kama ni mtu ambaye neno linaelekeza hivi, Wewe unafanya kulingana na jinsi unavyotaka. Neno linaelekeza, Yesu anaelekeza hivi, wewe unaelekeza hivi. Yesu anaelekeza hivi, wewe unaelekeza hivi. Yesu anaelekeza hivi, mnapishana. Maana yake Yesu hajawa Bwana kwenye maisha yako. Na kama hajawa Bwana kwenye maisha yako, hajawa Mwokozi. Unanielewa? Kama hajawa Bwana, hajawa Mwokozi. Kwa sababu anasema kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, ataokolewa. Kwa hiyo atakayeliitia jina la Bwana ni yule ambaye amekubali kusubmit kwenye ubwana. It's not about a mere mentioning. Sio tu kwamba kutaja tu lile jina, kutaja tu lile jina. Hapana, haina maana hivyo. Asema atakayeliitia jina la Bwana, maana yake ni nini? Wanaweza wakaliitia hilo jina la huyo Bwana wakao 20, lakini manifestation, udhihirisho wa yule Bwana kwa hawa watu utakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu udhihirisho au majibu au ujio wake au kuonekana kwake kunategemea umekubali kiasi gani ule ubwana wake uwe juu yako. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Umenielewa? Haleluya. Kama umenielewa mpigie Bwana makofi. Sasa kwa namna hiyo tunaweza tukaona ni namna gani mambo yetu mengi hayaendi kama tunavyoyaomba au kama tunavyoyatarajia, kwa sababu Yesu hajawa Bwana kiasi cha kutosha. Yesu hajawa Bwana. Kiwango ambacho Yesu amekuwa Bwana kwenye maisha yako ndicho kiwango unachopata majibu kutoka kwa Yesu. Kwa sababu sasa atakayeliitia jina la Bwana haina maana atakayelitaja au atakayelisema. Kuliitia maana yake lazima uwe umesubmit kwenye hilo jina, umesubmit kwenye ubwana wake, kwenye utawala wake, kwenye udhibiti wake, kwenye mamlaka yake. Umejitiisha kwamba huyu ananimiliki, huyu ananitawala, huyu ana sauti ya mwisho, has a final say kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unapokuwa umejipambanua hivyo kwa maneno yako, kwa matendo yako, unajipambanua hivyo, utaona matokeo makubwa kila unapoliitia jina la Bwana, unapoliitia jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu vigezo viko mahali pake. Mwambie jirani yako, kwa sababu vigezo vimetimizwa. Vigezo vimetimizwa. Usisahau vigezo na masharti. Mwambie jirani yako, usisahau vigezo na masharti. Mwambie usisahau vigezo na masharti. Mwambie unapolitaja jina la Yesu, ujue ni jina la Bwana. Na kama ni jina la Bwana, lazima ubwana wake uwe kwenye maisha yako. Kiwango cha ubwana kilichopo kwako ndicho kiwango cha majibu, kiwango cha matokeo. Unanielewa? Kama umenielewa, mpigie Bwana makofi mengi ya kuelewa kwako. Haleluya, haleluya. Bwana. Na sasa inapokuwa hii maana hii ya Bwana inaleta ile competition, inaleta ushindani kwamba Mungu huyu Yesu anataka akumiliki, anataka akutawale, anataka akudhibiti, anataka akuongoze. Adui naye anataka kuwa Bwana pia. Unanielewa? Anataka kuwa Bwana. Sasa angalia vitu vinavyokutawala, ujue hivyo ni Bwana. Vitu vinavyokutawala, vitu vinavyokumiliki, vitu vyenye sauti ya mwisho. Anaweza asiwe mme wako, anaweza asiwe bosi wako, lakini kuna vitu vinaweza vikawa tu viko kwenye maisha yako ambacho kikikohoa haufurukuti. Kikohoa haufurukuti. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Mpigie Bwana makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kwa kweli tunasema kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana. Na kama Bwana wa mabwana, kila unapoliitia jina lake, kila unapoliitia jina la Bwana, unapoliitia jina la Bwana, kumbuka kusubmit, kumbuka kujishusha, kumbuka kazi kubwa ulionayo leo, kesho, wakati wowote ulionao ni kuhakikisha kwamba the Lordship of Jesus, ule ubwana wa Yesu una reign, unatamalaki, unatamalaki.
Unatamalaki, unaongezeka ule ubwana, yani uwezo ule wa kwamba Yesu amesema hivi ndivyo inavyotakiwa, nini ndivyo unavyofanya. Hata kama uko peke yako, hata kama uko kwa siri, unajua authority yake, mamlaka yake iko juu yangu, na ndiyo ambayo inaendesha maisha yangu. Kwa hiyo Yesu ni Bwana ni kipengele cha muhimu sana kwenye imani yetu. Ni kipengele. Mwambie jirani yako ni kipengele cha muhimu sana. Mwambie angalia hicho kipengele hicho. Mwambie angalia hicho kipengele. Kipengele cha Yesu ni Bwana. Mwambie kipengele cha Yesu ni Bwana. Mwambie kipengele cha Yesu ni Bwana. Anasema ya kwamba, angalia kitabu kile cha Wakorinto, nimalizie hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Anasema kwamba kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hapa ameweka condition. Yaani anasema Yesu, watu wakiri Yesu Kristo ni Bwana, lakini hapa anaongeza kwamba huwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hii inaonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kuhakikisha kwamba tunamwamini na tunatembea na Yesu kama nani? Kama Bwana. Tunamkiri na tunasimama naye kama nani? Kama Bwana. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Bwana, mimi kwenye akili yangu ninajua Yesu ni Mungu, Yesu ni miliki, Yesu ni mtawala, Yesu ni mtawala, Yesu ni mmiliki, Yesu ni mdhibiti, Yesu ni mme. Haleluya, haleluya, haleluya. Umenielewa? Kwa hiyo uwe na akili hiyo kila mahali. Na sasa nilikuwa najaribu kutafakari hapa na nikashangaa sana ninapoona kwamba majawabu mengi, ikiwa ni pamoja na jawabu la wokovu, linaambatana na sisi kwa kiasi gani tumemtambua Yesu kuwa ni Bwana, kuwa ni mtawala, kuwa ni mmiliki, kuwa ni mdhibiti. Kile kiwango ambacho umekubali ndicho kinaleta kuokolewa, ndicho kinaleta kuponywa, ndicho kinaleta kuinuliwa, ndicho kinaleta kupelekwa mbele, ndicho kinaleta kubarikiwa, ndicho kinaleta mabadiliko, ndicho kinaleta furaha, ndicho kinaleta amani. Kile kiwango cha ubwana wa Yesu ambacho tumekipokea. Angalia, nimekusomea ile kwenye ile Habakuki, nimekusomea kwenye ile Habakuki sura ya 3. Soma Habakuki ile sura ya 3 mstari wa 19. Kwenye Habakuki sura ya 3 ile mstari wa 19 amesemaje? Amesema ya kwamba, asema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, naye ataniendesha katika mahali palipoinuka. Ataniendesha. Anapokuwa mtawala wako huyu Bwana huyu, anapokuwa Mungu wako, anakuendesha, anakuendesha. Atakuendesha kwenda kwenye amani, atakuendesha kwenda kwenye baraka, atakuendesha kwenda kwenye uzima. Na anasema hatua zako zitakuwa kama za kurungu. Kurungu ni mnyama ambaye ukimwona wakati anaruka, anapiga, yani anapiga hatua moja pale, anaruka anaenda pale, anaruka anaenda pale. Kwa hiyo anakuwa anaenda kwa mwendo wa kasi kwa sababu ya vile anavyoruka. Miguu yake ni miepesi, ni miguu na anaweza akaruka. Kwa nini? Anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Huyu Bwana Yesu anapokuwa nguvu zako, atahakikisha hata kasi yako ya maisha, kasi yako ya maendeleo, kasi yako ya mafanikio, kasi yako ya ustawi, atakuendesha, atakuendesha vizuri, atakuendesha kwa amani, atakuendesha kwa furaha, kwa sababu ndiye mtawala. Sasa lazima uamini hivyo. Mwambie jirani yako lazima uamini. Mwambie jirani yako lazima uamini. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Awe Bwana, awe Bwana. Na anapokuja kwenye maisha yetu, anakuja anakuta tayari kuna vibwana vingine. Ulipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, haukuwa empty. Ulikuwa na vibwana vingine vilizidiwa nguvu, ukapata neema.
Sasa kila ile neema inapokuja lazima kuendesha mpango mkubwa sana wa kuviondoa hivyo vibwana vingine. Wiki ijayo tutaendelea na mafundisho kutokea hapo kuhusu Yesu ni Bwana. Tuna vitu vingi vya kufanya. Leo tuishie mahali hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yes. Unaposema Yesu ni Bwana, ni nini kinakuja kwenye akili zako? Nini kinakuja kwenye akili zako? Naomba unyoshe mkono wako, nyosha mkono wako. Unaposema Yesu ni Bwana, nini kinakuja kwenye akili zako? Nyosha mkono wako afu niambie. Nini kinakuja? Unaelewa nini? Mpe mic.
Haleluya.
Amen.
Kinachokuja kichwani mwangu au akilini mwangu ni kwamba Yesu ni mmiliki wangu, ni mdhibiti kwenye maisha yangu.
Inatosha. Anaona ni mmiliki na ni mdhibiti wake. Mwingine tunaposema Yesu ni Bwana, what comes in your mind? Nini kinakuja kwenye akili zako? Toa mic pale. Yesu ni Bwana.
Nikisema Yesu ni Bwana, ina maana ninatawaliwa.
Ninatawaliwa. Ninaye mtawala anaitwa Yesu. Nani mwingine? Unaposema Yesu ni Bwana, nini kinakuja kwenye akili yako? Mpe ndugu pale. Nini kinakuja?
Unaposema Yesu ni Bwana, maanake Yesu ni kiongozi wangu.
Ni kiongozi wangu. Yes, ni kiongozi wangu. Unaposema Yesu ni Bwana, nini kinakuja kwenye akili zako? Pale.
Inamaanisha Yesu ni dereva wangu.
Yesu ni dereva wangu, ndiye anayeniendesha. Gari haliwezi kupelekwa na dereva, analikatisha unless hilo gari limeharibika. Gari lililoharibika ndo dereva anaweza akajaribu kukata kona likakataa. Ujue hilo gari limefanya nini? Au akajaribu kufunga breki, lile gari likafanya nini? Likagoma. Ujue breki zimekatika. Gari la hatari hilo, sababisha ajali. Piga makofi kwa Yesu ambaye ni dereva wangu. Yesu ni dereva. Tena ni nani? Kuna kawimbo fulani hapo kanasema Yesu ni dereva. Hebu mpe mic, mtu anaweza akatuimbia kaimbo ka Yesu ni nani? Dereva. Mpe mic anayeweza akaimba. Imba, imba, imba haraka, imba haraka.
Yesu ni nani jamaa? Yesu ni mwalimu, tena tena ni dereva, analiongoza gari lake lifike salama. Yesu ni nani jamaa? Yesu ni mwalimu, tena tena ni dereva, analiongoza gari lake lifike salama.
Hilo gari
Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, salama.
Piga makofi kwa Yesu ambaye ni dereva. Ni dereva. Ili gari ni nani? Gari ni nani? Gari ni nani? Gari ni nani? Mbona sisikii mtu anasema gari ni nani? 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 Dereva ni nani? Dereva ni nani? Gari ni nani? Lina breki. Lina breki hilo gari. Hilo gari lina breki. Yesu akikanyaga breki linakubali. Akikata lina usukani hilo gari lina usukani. Akikata kushoto linaenda. Magari mengine ni hatari. Dereva anakata kushoto linaenda kulia. Magari hatari kweli kweli haya. Nini unategemea gari likiwa namna hiyo? Si ajali kila siku. Mara taa limegonga. Amesema dereva ataliacha tu. Lakini madereva na magari yao bwana wanayapenda. Hivyo hivyo atatafuta hata nini ile breakdown ije ilivute, ilibebe. Kuna magari mengine umeona yame Yamebebwa juu juu, yanavutwa, tunatembelea tairi mbili tu za nyuma, zile za mbele zimenyanyuliwa zinaburuzwa, limepata ajali. Nasema usio aina hiyo ya gari. Haleluya. Wewe una breki katika jina la Yesu. Una usukani katika jina la Yesu. Una indicator kwa jina la Yesu. Umeona yale umewahi kutana na gari halafu ni usiku halina taa. Ili gari lina taa. Hebu licheki, gari hili lina taa. Muulize jirani, gari lako lina taa? Anasemaje? Ili gari lina taa? Lina taa eh? Linapiga zile wanaita indicator. Pa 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 pa. Lina honi. Unajua kuna magari mengine hayana honi. Haya magari ni ya hatari. Nakumbuka ndugu yangu mmoja aliwahi kupata ajali kwa sababu magari yalikuwa mawili. Sasa la mbele lina taa, la nyuma halina taa. Kwa hiyo lenyewe linaenda tu, afu ni usiku. Linafuatilia tu. Kwa hiyo yule alipoona lile la mbele lenye taa limepita, akarudi barabarani. Kumbe lipo ambalo halina taa, likamgonga. Nyinyi mnaotembelea taa za wengine. Taa ya mwingine. Mtu atembelea taa ya mke wake tu, haombi. Huyu unajua wanaotembelea taa za wengine ni wapi? Hawaombi, hawafungi, hawatoi sadaka, hawana mikesha. Hawa wanatembelea taa za wengine. Wapo tu. Ni Wakristo tu. Wameokoka, lakini hakuna maombi, hakuna mfungo, hakuna sadaka, hakuna chochote. Ibada zenyewe ni za mangamu. Hakuna kuomba. Alfajiri akiamka tu anakurupuka hivyo hivyo. Mungu unajua nimechelewa, anakumbana. Huyu ujue siku hiyo unatembelea taa ya mwingine barabarani huko. Nasema kuna gari la aina hiyo mahali hapa? Halipo. Sema halipo. Nasema halipo kwa jina la Yesu. Kama lilikuwepo, ili neno limeshaponya. Haleluya. Haleluya. Uko garage. Mwambie uko garage. Mwambie uko garage. Unajua garage eh? Kienda kule garage wanaenda kukagua. Hata services za kawaida zile wanamwaga oili, wanabadilisha filter, wanaweka hiki na kile na nini, cheki cheki pale na nini, wanapiga honi, wanafanya nini, zile tairi wanakaza, sio kachomo, tairi kachomoka. Haleluya. Magari ya Yesu, haleluya. Magari ya Yesu, haleluya. Magari ya Yesu, haleluya. Piga makofi kama wewe ni gari la Yesu na Yesu ni dereva. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Safi sana. Kuna magari ambayo hata dereva anafurahi kuyaendesha. Magari ambayo dereva hata anafurahi kuyaendesha, anafanya nini? Kuna wakati gari yangu ilikuwa inanisumbua. Ukiwasha hivi ule mwako nilikuwa siupendi. Sasa sikujua kumbe ni tatizo ni betri. Sasa ikaenda baadaye ile betri ikafa. Alafu siku hiyo betri imefia njiani. Hatari kweli kweli. Unaenda unafika mahali unaenda baadaye uwashe gari lako haliwaki na unataka kuondoka. We, Yesu amewahi kukuwasha alafu hauwashiki. Hao ndio wale Yesu anasema kitu, ingiza starter, pa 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 pa, afu linazima. Magari ya hatari sana yale. Lakini baadaye nikabadilisha betri. Nilipobadilisha betri, siku hiyo nimeweka betri, alafu nilikuwa na betri ilikuwa na kumbe na voltage yake ilikuwa ni ndogo. Nikapata tafuta nani, nikapata betri yenye voltage kubwa, tukaweka pale. Tulipoweka pale, ulipowasha tu gari ikawa vizuri kabisa, nikafurahi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya magari ya Yesu. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, nimetambua wewe ni Bwana. Na leo kwa namna ya kipekee, kwa akili mpya niliyoipata kutoka kwako, ninakukiri wewe kuwa Bwana. Ninakiri kwa upya kuwa Bwana, na naomba unisamehe kwa namna yoyote ambayo sikukupa heshima yako kama Bwana. Naomba unisamehe, na kuanzia sasa unisaidie kuutambua ubwana wako na kuupokea kwenye maisha yangu. Uwe Bwana, uwe Bwana kwenye kila eneo, nyumbani kwangu, kazini kwangu, kanisani kwangu, popote nilipo, Yesu ni Bwana. Niwe nimelala, Yesu ni Bwana. Niwe macho, Yesu ni Bwana.
Niwe natembea, Yesu ni Bwana. Niwe nimeketi, Yesu ni Bwana. Niwe nakula, Yesu ni Bwana. Niwe na hela, Yesu ni Bwana. Niwe sina hela, Yesu ni Bwana. Popote pale, kwa hali yoyote, kwa majira yoyote, Yesu ni Bwana kwangu wa maisha yangu, Bwana wa maisha yangu, na atabaki kuwa Bwana. Ninamtambua kama Bwana, yaani ni Mungu wangu, ni mtawala wangu, ni mdhibiti wangu, ananimiliki, ananimiliki, ananiendesha. Ndiye anayeniendesha, na ninaamini kuanzia sasa ataniendesha kunipeleka mahali pa juu. Ninasalenda kwako, ninasalenda kwako, ninasalenda kwa Bwana Yesu, ninasalenda moyo wangu, ninasalenda utashi wangu, nasalenda nafsi yangu, nasalenda mwili wangu, nasalenda hisia zangu, nasalenda kila kitu changu. Wewe ni Bwana, uniendeshe kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kwenye masomo yangu, kwenye taaluma yangu, kwenye ujuzi wangu, kwenye karama yangu, kwenye kipawa changu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kila mahali nilipo, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Nitakiri kwa kinywa changu, nitakiri kwa matendo, kwa maneno, kwa mawazo, nitakiri siku zote Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Tunamshukuru Bwana Yesu, na kwa kusema hivyo tunakataa mabwana wengine. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, ninakataa mabwana wengine wote kwenye maisha yangu. Ninakataa mabwana wengine wote kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Chochote au yeyote aliye Bwana kinyume na Yesu, kinyume na Mungu wangu kwenye maisha yangu, ninamkataa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu. Amen. Amen. Asante, asante, asante. Tutaendelea na somo hili la Yesu ni Bwana. Wiki ijayo tutakuwa na part 2. Tumfahamu kama Bwana kwa sababu ina matokeo ina contribution kubwa sana kwenye imani yetu. Na tukijua hivyo itatusaidia sana, tutaona mambo yetu mengi yakibadilika. Haleluya. Bwana ni boss. Kwa bosi ni Yesu.